Asalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Labda kwa huyu sasa mtoaji, ni vitu vipi anaweza akavifanya baada ya yeye kutoa sasa, asiwe na masimango, asiwe ni mtu wa kutoa masimango. Kuna dua ambayo anaweza akaitanguliza, lakini pia ikatokea mimi mtoaji, yule ninayempa ndiye ananisimanga kwa watu, nifanye nini?
Ameuliza pande mbili huyu. Mtoaji afanyeje ili awe stable kwenye kutoa kwake ili asije akabatilisha sadaka zake. Hii aya inamalizia wenye kutoa kwa ajili ya lengo la kumridhisha Allah na kufanya uimara wa nafsi zao. Wanakumbuka Allah ameamrisha, si ndio? Na nafsi kutoa huwa haipendi, anashindana nayo. Istainu bisabri, muhimu sana, subra muhimu sana. Kwa hiyo unapotoa lengo lako nini? Mimi nakusudia kumridhisha Allah. Kama lengo ni kumridhisha Allah, mimi nikishatoa kazi yangu imekwisha, si ndio hivyo? Namridhisha Allah, tena namwambia Allah, Rabbi nipokee, ya Rabbi nilichokitoa nipokee. Unyenyekevu huo sasa, ya Rabbi nipokee, kama Nabii Ibrahimu alivyofanya akaomba kupokewa, ya Rabbi nipokee na mimi amali zetu tunazozifanya, taqabbal minna innaka anta samiul alim. Sasa tupokee amali zetu ya Rabbi. Ikitokea yule anayepewa ndiye muharibifu, anakusema sema. Ilikuwa kipande cha pili cha somo kinazungumza kipengele hicho, lakini umefanya haraka. Kuna msemo katika hii tutakachokipitia kilikuwa kinasema hivi, kinapohamasisha kutoa. Wakati kinahamasisha kutoa, naambiwa hivi, ukitaka watu wako wakusogelee, penda kutoa. Na ukitaka manake usipotoa utawafanya watu wako wafanye nini? Wasikusogelee, watakukimbia. Na ukipenda watu pia wakupende, penda kutoa, si ndio? Na ukitaka kumjua hasidi pia penda kutoa. Watu wakupende, toa. Na ukitaka kuwajua wasiokupenda pia toa. Ukitoa tu utasikia, ah, si anatoa kujionyesha tu bana. Jifanya nani? Hasidi huyu. Umejuaje kama natoa kujionyesha? Toa na wewe ujionyeshe kama unaweza. Ah, toa kujionyesha. Ukitaka kumjua hasidi wako tu wewe pia toa. Umeelewa eh? Kwa hiyo wewe jilazimishe subra kwa sababu unafanya kwa ajili ya Allah. Hilo ndio la msingi. Na anayekufanyia hivyo huyo ni hasidi, hata kama ulimsaidia. Hamna lolote bwana. Kwanza hizi mali zenyewe Mungu mwenyewe amemwamrisha atupe tu. Sasa ndio acha tu. Ana kibri yani. Amekuamrisha upewe, basi ndio umfanyie fujo namna hiyo. Husda hizo. Sawa sawa eh?
Mimi nimetoa na katika kutoa sikutaka kujulikana kabisa, na nilimpa nimwambia tafadhali usiseme.
Wewe umetoa eh? Usiseme.
Sasa yeye sijui imekuwaje kwa bwana fulani kanipa, yani ndio tayari imeshakuwa matangazo mpaka nimejulikana, na mimi azma yangu ilikuwa nisijulikane. Nini nifanye mimi mtoaji?
Wajibu wako wewe umetimu kwamba hukupenda kujulikana, lakini yeye ameshindwa. Pengine wema uliomfanyia ni mkubwa mpaka akashindwa, akajikuta hakutamani kutaja jina, lakini mara siku moja limemtoka tu, pengine kwa nia nzuri, msamehe. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Kauli njema na kusamehe ni bora kuliko sadaka zinazofuatia maudhi, si ndio? We msamehe kwa sababu ulishamwambia unachotaka, hutaki we usemwe. Kuna watu wengine wanaona kama labda akikutaja pale ndio kitu gani kimetokea wakati umwambia usiseme. Kuna vitu vingine mtu si lazima atajwe jina, lakini kutajwa kwamba kuna watu wa kheri, kwa mfano humu humu tunaishi nao, msifikiri labda hivi natoka nje. Hii inawahamasisha watu wengine nao wafanye. Kwa hiyo kuna wakati mwingine watu wanasema kwa mtindo huo ili kuwahamasisha wengine. Na kuna sadaka nyingine Tuliambiwa, unajua kutoa kunatakiwa kwa siri na kwa dhahiri. Sadaka za siri ni zile kati ya mimi na wewe, lakini kuna sadaka ambazo ni za mambo ya kijamii. Hizi hazitakiwi siri. Kufanya siri kweli, mtu anapenda afanye siri, hapendi kujulikana, lakini angalau itajwe kwa kuonyesha kwa sura, sio watu wa mbali, watu wa humu humu wanafanya, ili wale wengine nao wafanye. Kwa hiyo akitoa mwenyewe kwa kuonyesha ili watu wengine wahamasike, si vibaya, lakini kama amependa asijulikane vile vile, angalau kutoa hisia tu za kwamba wako watu katika hapa hapa pia wanatusaidia, wanaweza kufanya mambo makubwa kama hivi. Hii ni ishara nzuri ya wengine wa pale pale nao wafanye. Maana kuna wakati mwingine watu wanasikiri zimetoka Saudia hizo. Saudia vipi? Akili zetu zitakuwa Saudia tu, kwani sisi hatuwezi kufanya? Sasa unaposema mambo haya yanafanywa na watu wa humu humu, umewahamasisha watu wa humu humu nao wafanye kwa mtindo huo. Ama yule kwamba ameshakutaja, msamehe, kwa sababu wewe lengo lako ulimwambia asitaje. Usimchukulie ikawa sababu ya kumnyima msaada mara nyingine. Umeeleweka? Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa
Jambo la kwanza tunashukuru kwa darasa zuri, lakini swali langu nilitaka niulize kwamba tumeona ubora wa kutoa, lakini tukaona vile ambavyo vinabatilisha hayo malipo ambayo pengine mtu anaweza akapata kwa kutoa kwake.
barakatuh.
Sasa kuna kasumba sasa hivi niseme ya wale wanaotoa, baadhi yao, sio wote, wanataka kitu kinaitwa kamera. Pengine labda wametoa labda kama ni sadaka fulani, yule ambaye amepewa sasa ile wasilisha sadaka hiyo anamwambia apige picha.
Picha
Sasa mimi nayepewa sasa, ambaye ndio mhusika wa kupewa hiyo picha, nikawa siitaki. Je, hii picha inaweza ikaingia katika manna na adha? Swali langu ni hilo.
niliweke sawa hilo. Kuna wakati mwingine wale wanaokupigeni picha maskini wala sio wao wanaotaka kufanya hivyo. Kuna mambo mengi yametokea huko nyuma yalipoteza mwelekeo. Watu walitoa huduma zao, halafu watu wakafunika funika. Walipofunika sasa, wakaja wakapata taarifa kwamba bwana, zile huduma mlizozitoa za mamilioni, watu bwana wamejenga majumba yao, wako watu wamefanya vitu vibaya. Sasa nao wakaweka sharti, tupigieni picha wakati mnafanya. Pamoja na hizo picha pia bado watu wameweza kutengeneza picha fake. Sawa sawa, eh? Ulimwengu wa picha huo, ulimwengu umekuwa mwingine huo. Lakini angalau wameona kuna baadhi ya mambo angalau kidogo ikawa huduma zinafika kwa wale wahusika, kwa sababu wamelazimishwa kupiga picha. Kama haikufika ile kiwango chote, lakini kuna kiwango fulani angalau kimeweza kufika. Haipendezi sana mtu ukimpa kitu alafu kupigwa picha, haipendezi. Ila walilazimika baadhi ya watu kufanya hivyo kutokana na mali kupotea. Waliingia matapeli kwenye kazi hizi. Ndio maana ukaona mpaka baadhi ya nyakati watu wanataka zile picha ziwepo. Na mara nyingine kuna picha nyingine zinapopigwa zinahamasisha kusaidia. Kwa mfano, kuna mtu ana maradhi makubwa yanahitaji msaada kwa watu wengi. Usipopiga picha akaonekana yule alivyo, watu hawapati hisia. Ukisema tu kuna mtu fulani bwana ana kansa, ana hivi ana hivi, tunaomba mumsaidie, lakini iko live, unamuona vile alivyo, amepigwa picha ile. Lengo sio kumdhalilisha, lengo ni kuwafanya watu wasikie ile hisia, mpaka ukiwaambia toa pesa kwa ajili ya kumsaidia wanatoa. Kwa hiyo tusichukulie kila picha iliyopigwa kwenye kutoa nia yake ni mbaya. Ziko ambazo zilikuwa zina nia nzuri tu, kuna na nyingine watu walilazimika kupiga kwa sababu ya utapeli uliopatikana. Kwa hiyo si kila wakati mtu anapokuambia ukasirike, angalia tukio tu. Na ukiona wewe jambo lako unataka kutoa huduma, wewe usipige picha unapotoa hiyo huduma. Lakini kama watu wengine wamelazimisha ile picha, na nyinyi msikatae ile huduma mliokuwa mmeletewa, kwa sababu baadhi ya nyakati wale walioleta ile huduma wamelazimika kufanya hivyo. Napenda tuwe na nia nzuri kwa kupendeleana kheri, kwa sababu kuna wakati tukikataa zile picha kabisa, wale wanaotaka kutoa zile huduma na wanasema na sisi bila kupiga hizo picha hatutaki, kwa sababu mali zimepotea. Sasa tutakosa zile huduma zinazohitajika kutolewa. Tuwe na nia nzuri na tuwe watendaji wazuri, hiyo inasaidia sana. Tuwe watendaji wazuri. Ninasema katika sifa za manabii nilikwambieni nne, mnazikumbuka? Niambieni. As-sidqu, Wal amana, wasabru, wal hayau. Ziko nyingi, lakini nilikupeni nne nikakwambia zishikeni, zinalipa katika maisha. As-sidqu wal amana was-sabru wal hayau. Hizi yani wewe utatembea nazo utakuta zinakulipa kila ulipo. As-sidqu wal amanatu was-sabru wal hayau, ukweli, uaminifu, kuwa na uvumilivu na kuwa na haya. Sawa sawa, eh? Nimekujibu, limejibika? Nataka kujua limejibika au bado kuna kitu hakijamalizika?
Nilikuwa natafuta hukumu yani sasa. Sababu sinakataa.
Wewe unakataa.
Yaani na hiyo inakuwa inaingia katika manna, hiyo itakuwa
Maana si yule aliyekupa wewe uliyekataa. Mimi sitaki picha, usinipige picha.
ina kaweka sharti na mimi nipige picha.
Basi usichukue kitu chake basi. Anakuambia mimi nitaka upige picha kwa sababu nimehitajika, nimelazimika kupiga picha. Ah, mimi sitaki picha. Sasa hutaki, acha basi, hata kupiga picha. Shida iko wapi hapo?
Na wakati huo anatoa,
Ehe.
kwa kule kutoa kwake tu Allah anajua anatoa.
Ehe.
Na Allah sitamlipa kwa sababu katoa.
Sawa sawa.
Na haja gani tena kutaka picha ili hali tayari anayebaki kuwa Allah.
Picha si nimeshaizungumza sababu zake au hujanielewa? Nimezungumza sababu zilizopelekea watu mpaka wakapiga picha ni hizi. Yeye kujua kwamba Allah atanipokea amali yangu, Allah tayari atapokea, lakini bado tunaendelea kutaka kuwapa watu msaada wa mamilioni, sio msaada mdogo. Wako watu wanatoa mamilioni ya hela yanapotea, ndio pakalazimisha wale tupigieni picha, angalau tunapata hisia za kuona kazi imefanyika. Sasa mimi nikisema mimi nimeshatoa, Mungu mwenyewe anajua. Watu wanachukua wao kila siku haziwafikii. Umeelewa? Ndio siri iko hapo. Umeelewa? Yaani siri ni kwamba watu wamepoteza mali sahihi, haziwafikii walengwa. Sio watu wote, lakini wako waliofanya hivyo mpaka wakawalazimisha wale watoaji wakataka zile picha. Kwa hiyo tusichukulie dhana mbaya katika kila picha inayopigwa. La, wako wengine walikuwa na nia nzuri wanapopiga zile picha, lengo lao ni kuhakikisha kile kilichokuwa kimeombwa ni kweli kimefanywa. Bas, wallahu aalam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.